Haya mtazamaji, chama cha wamiliki wa matatu nchini MOA kimetangaza kuongeza nauli kwa asilimia 20 zaidi kutokana na kile kimetaja kwamba ni serikali kuongeza bei ya mafuta katika sekta hiyo.
Na kulingana na chama hicho, uamuzi huo umeafikiwa kwa lengo la kuimarisha sekta hiyo kiuchumi.
Tayari wahudumu wa sekta mbalimbali wamepaza kilio chao kwa serikali ya Kenya Kwanza. Haya, wengi wao wakiwa ni wahudumu wa matatu, pia hao wametangaza kwamba wataongeza bei, manake wanasema ukiongezewa na wewe unaongoza. Na tumekusanya maoni yao kutoka pembe mbalimbali za Kenya. Tufanye nini?
Tusikize.
From immediately from today, the fare is going to go up with 20%. And we will still be in consultation with the government to see how to help the hustler, the common person down there.
Tunabeba mhogo kutoka Chonyi mpaka Kongowea, na kwa sababu mafuta yamepanda, ni lazima pia itatugharimu sana.
Madereva wengi wanaenda kukosa kazi na hasa mafundi. Hao wote unaoona hapa wanategemea tu hiyo bei ya mafuta iwe chini.
Tunashangaa sasa bei mafuta imeongezewa, vitu zita bidhaa, bei ya bidhaa tofauti zenye huwa tunatumia kila siku zitafika wapi?
Wewe ndio mkubwa Ruto, wewe ndio mkubwa ya Kenya, wewe ndio unaweza kutengeneza wananchi. Wananchi nalia, shauri ya mafuta iko juu.
President bado ameinua Biblia, bado hajaweka Biblia chini, na bado maisha iendelee kupanda vile. Mi bado mi si regret, na mi najua na ni kitu najua na naamini bado itapanda mpaka 300 kwa lita.
Rais wetu, our deputy president, tuliwachagua, tunanyenyekea tukiomba kama madriver, tafadhali angalia maneno ya mafuta.